Sana mtazamaji wa ITV Super Brand kwenye mfululizo wa vipindi vya Jagina. Mimi naitwa Jagi Boy Twalib Naso. Kama kawaida, Jagina ni mfululizo wa vipindi vinavyokukutanisha na vijana wapambanaji kwenye nyanja moja au nyingine. Unajua leo niko wapi? Niko eneo la Kinondoni jijini Dar es Salaam, Tanzania, na kuja kukutana na swahiba wangu, dada tanashati, mpambanaji ambaye amejikita kwenye urembo wa nywele asili. Niko na Grace Ncheye kutokea Mrembo Asilia Hair Clinic. Hapa ni Kinondoni jijini Dar es Salaam kama ambavyo nimekuambia. Grace, mambo?
Poa, poa.
Shwari? Hongera na majukumu.
Asante sana.
Wanasema mwanamke mpambanaji ni zaidi ya wanaume 10 wanaopambana, kwa sababu mwanamke mmoja akipambana anaokoa watu 20 nyuma. Mwanaume mmoja anaweza akapambana kwa ajili yake. Ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Kweli?
Kabisa.
Sawa sawa. Mimi nafahamu kama Mrembo Asilia Hair Clinic na kufahamu pia kama Grace. Mtazamaji anataka kukufahamu kiundani kidogo. Grace ni nani? Katokea wapi? Amini historia yake kifupi, alikosoma, tumfahamu sisi Grace ni nani?
Naitwa Grace Ncheye, ni mzaliwa wa Shinyanga. Elimu yangu ya msingi nimepata kule kule Shinyanga katika shule ya msingi Shita, then nikaenda sekondari shule fulani ya masista kule Singida inaitwa Paluti. Baada ya hapo nimefanikiwa nikafaulu vizuri kwa ufaulu mkubwa kabisa, nikaenda shule ya advance, shule ya vipaji bora Kilakala, Morogoro hiyo ya.
Morogoro hiyo.
Pale nilisoma kwa muda wa mwaka mmoja, then nikahama, nikahamishiwa Nganza. Kilichonifanya nihame pale ni yani kitu kikubwa ilikuwa ni sababu za nywele.
Nywele.
Yeah.
Nywele kivipi yani ikafanya mpaka uhame? Ulikuwa unatakiwa kukata nywele we ukati au ni nini?
Sasa ilivyokuwa ni kwamba yani ninapenda nywele kuanzia nikiwa huko olevo, nimekuwa hivyo mpaka nimeenda advance nilikuwa bado yani napenda tu kufuga nywele.
Okay.
Kwa hiyo nilisoma pale kwa muda wa mwaka mmoja, then ikatokea hali fulani ya kama misunderstandings fulani pale shule ili nifanye nikate nywele. Kwa hiyo nikaamua kuhama kabisa ile shule nikahamishiwa Nganza.
Nini siri iliyopo kwenye nywele zako? Kwa sababu naona unaniambia ulikuwa unapenda kufuga nywele tokea mdogo na ulikuwa uko tayari kuhama shule kwa sababu ya kutokukata nywele. Nini ipo siri kwenye hiyo nywele?
Sababu kubwa ya mimi kupenda kutunza nywele ni mambo ya imani. Naamini kuwa mwanamke anapaswa kuwa na nywele ndefu. Kwa hiyo ndo sababu kubwa. Kwa hiyo nilihama kwa sababu hiyo ili kutunza imani yangu.
Okay. Wakati unahama ulikuwa kidato cha 5 kwenda cha 6. Sababu ilikuwa nywele. Okay. Wenzio walikuwa wanakuchukulieje na pengine shule ilikuchukulieje kwamba ni huyu yuko tayari kuhama kwa sababu ya kukataa tu kukata nywele? Walikuwa wanakuchukulieje?
Kwa sababu mwanzo kabisa ilikuwa ni kidogo haieleweki, lakini bahati nzuri nilikutana na mwalimu mkuu wa kwanza aliyenipokea. Alinielewa, yani alivyosikia kuwa ni mambo ya imani na akasema haina shida. Kwa hiyo tatizo lilitokea, muda huo wote nilikaa vizuri, hakukuwa na shida.
Sawa.
Ila kidogo changamoto ilitokea alipohamishwa yule mwalimu.
Okay.
Ndo hapo ambako sasa wengine walianza tena kuliinua tena lile swala, kwa nini huyu, kwa nini huyu?
Na ndo sababu ikakupelekea uhame. Huko ulikuhamia ilikuweje?
Nilihamia shule ya Nganza kama iko Mwanza. Pale wanaruhusu watoto wa kike kutunza nywele zao.
Okay.
Kwa hiyo nilihamia pale na niliendelea tu vizuri na nilifanya vizuri zaidi.
Na matokeo yalikuweje?
Nilikuwa na division 2 ya kwanza.
Sio mbaya lakini. Sawa. Baada ya hapo chuo ilikuweje? Maana natamani kufahamu umejikita sana kwenye masuala ya nywele. Inaonekana nywele wewe yani uko nayo kwenye moyo wako kwa sababu ulikubali kuhama shule kwa sababu utakataa kukata nywele. Chuo pale tunajua tuna selection, na unapokuwa na selection ya kwenda kusomea kitu, unasomea kile ambacho ulikuwa unatamani kuwa nacho kwenye maisha yako. Tokea ukiwa mdogo ulikuwa unatamani kuwa nani, na natamani wakati unamaliza chuo ulikuwa unatamani kuzisimamia ndoto zako. Ilikuweje hapo? Natamani kufahamu. Wakati huo tuondoke na zile nywele zetu.
Sasa nilivomaliza pale nilifaulu vizuri, nikaenda chuo kikuu cha Muhimbili. Tangu nilikuwa mdogo nilikuwa natamani sana kuwa daktari. Kwa hiyo nilisoma nikiwa na wazia kuwa daktari.
Mpaka nilipomaliza form 6 nilikuwa bado ninawazia kuwa daktari.
Daktari mfuga nywele yani.
Sasa kuna vipaji, yani kuna kitu kiko tu mikononi, kwa sababu hata huko nilikuwa nafanya.
Ndio.
Yani nilikuwa shule nilikuwa naendelea na kazi hizi za nywele, yani kwa wanafunzi hivi.
Ulikuwa unawasuka au unawafanyaje?
Ya, yani kusuka, yani kufuatilia tu vitu vinavyohusu.
Ndio.
Ya, kwa hiyo nilipofaulu nilienda Muhimbili. Bahati nzuri pia nilikutana, yani nilipata ushauri mzuri ambao nilibadilisha, badala ya kusoma udaktari nikasoma medical lab science.
Okay.
Ya, kwa hiyo nilisoma medical lab science kwa muda wa miaka 3 pale Muhimbili.
Kwa asiyefahamu hiyo inajihusisha na nini sana? Maanake ukizungumzia kwenye masuala ya afya, masuala ya medical, mimi nikisikia medical najua medical ni medical tu, daktari, sijui nani nini nini wote huo. Ulikuwa unatamani kuwa daktari lakini ukaja kwenye kitu kingine tofauti kwa.
Ya, yani okay. Kingine pia kuna namna nilikuwa najaribu kuwazia udaktari miaka mingi, yani nifanye nini ambacho kidogo nitamaliza haraka, then ninaweza nikaendelea kusoma kama nitapata nafasi. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nilifanya hiyo degree ya maabara medical lab science, yani ni mambo, yani maabara. Kwa hiyo utafiti lakini na base kwenye mwili wa binadamu.
Kutupima pima damu.
Yeah.
Nyinyi ndio mnaotugundua sisi kama tuna UTI, sijui tuna malaria. Huyu ana homa ya matumbo, ndo nyinyi hapo nyinyi.
Yeah.
Mno kama maabara kule kucheza cheza na afya za watu wenyewe wanasemaga. Anyways, okay, baada ya kusoma hiyo na tayari ulikuwa na ile taili yako ya nywele unaendelea nayo, ulikuwa unazibebaje? Maana yake ni vitu viwili ambavyo viko kwenye akili yako na unatamani vyote vitoke. Ulikuwa unawezaje kuvigawa wakati huo uko chuo?
Nilipokuwa chuo, nilikuwa mwaka wa kwanza, nilikuwa nafanya tu mambo ya nywele kwa kiasi kidogo, kwa sababu mwaka wa kwanza kidogo ndo unakuwa mgumu. Nilipofika mwaka wa pili, bahati nzuri sana ule ufuatiliaji wangu wa nywele asili, nikabahatika kukutana na dada mmoja ambaye tuseme ndo kama nilianza kupata yani ile kufunguka sasa kwamba okay, kumbe nywele asili inatakiwa ifanywe hivi na hivi, kwa sababu hapo kabla sikuwa najua kabisa ile sana.
Okay.
Kwa hiyo nilipokutana na yule dada anaitwa Brenda, nilikutana na yule dada then tukawa nikiwa chuo nilikutana nikiwa chuo na nikaanza kuwa nafanya naye kazi kuanzia nikiwa chuo.
Okay.
Ya, kipindi hicho alikuwa yeye anafanya tu hizi anauza products basi. Kwa hiyo tulijuana kuanzia hapo kwenye bidhaa. Nikajua bidhaa, okay, kumbe kuna hiki, kumbe hiki ndo kizuri, kumbe hiki ndo kizuri hivyo. Kwa hiyo nilivyokuwa chuo niliendelea hivyo, nikawa akaanzisha saluni chumba kidogo tu pale chini. Alivyoanzisha mimi nikawa natoka, yani ile kama part time, muda wangu ule ambao niko free, nimemaliza vipindi either labda saa 6 au saa 9 naenda pale nafanya ile nasuka hivyo.
Na ulikuwa unapata hela?
Yeah.
Ulikuwa utamani kwamba kuna siku tusiingie darasani nikakae tu nipige hela mimi?
Hapana, haijawahi kutokea.
Wewe hela ukianza kuishika shuleni mimi najuaga wewe kuna kitu fulani. Unajua hela ina kiushawishi fulani. Ukishaanza kuipata 200 300 kwa inakujaga. Nasoma nipate hela. Sasa kuna haja gani ya kusoma na hela napata? Haikukutokea hiyo pengine maana kuna watu wanaachaga shule baada ya kusikia baada ya kuona anapata pata visenti senti.
Hapana, kwa sababu nilikuwa bado, yani bado nilikuwa najua natakiwa nimalize hapa then niendelee sasa tena kama nitaendelea. Lakini nilichokuwa nafanya ikaniwezesha nikaweza kufaulu kufanya vyote kwa pamoja.
Okay.
Yaani muda wote ambao nilikuwa free nilikuwa nafanya ile, lakini muda wote ambao nikiwa darasani, kwa sababu kuna wakati labda vipindi vinaendelea au kuna wakati mwalimu hayupo, kwa nafanya ile na naendelea na kazi za darasani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea hata mwalimu hajaingia darasani, wewe unadili na darasani, ukumbuke hata kwenda kusuka nipate 1000.
Hapana.
Kweli. Na mtazamaji wa ITV Super Brand, bado unaitazama Jagina. Nipo maeneo ya Kinondoni kama ambavyo nimekuambia, nimekutana na Grace. Tunapiga stori nyingi sana. Tunaangalia urembo wa nywele asilia kama zangu kipilipili. Miezi mitatu ijayo nikitoka hapa kwa Grace nitakuwa na afro. Endelea kunitazama, hautaamini. Mengi sana tunajifunza kupitia vyuo. Anakwambia alikuwa anacheza na miguu miwili, yani anapiga double. Anaingia darasani anasoma, at the same time kuna mwenzie alikuwa amefungua saluni kwa alikuwa anasaidia saidia kusuka na mambo mengi mengi hapo. Kutokea hapo alijifunza nini? Baada ya kumaliza chuo Grace, Nini kilitokea? Maana nafahamu, nataka kufahamu au na kiu ya kutaka kujua sasa. Umeshatoka chuoni unaenda kwenye kusimama miguu yako miwili, ulianzaanza vipi mpaka hapa tulipokuona sasa?
Nilipomaliza chuo, bahati nzuri kwenye afya kuna internship. Kwa hiyo nilipomaliza chuo nilienda mafunzo ambayo ni internship Amana Hospitali ya Ilala.
Ilala.
Ile inachukua ni muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo nilikuwa pale muda wa mwaka mmoja, lakini sasa pale kidogo kulikuwa kuna bana kwa sababu ilikuwa ni kama tuseme kazi. Kwa hiyo nikawa na lose kidogo kwenda tena kule kwa yu, yani kufanya hiyo
Kwenye ile saluni uliokuwa na nani ya?
yeah. Kwa hiyo nilichofanya nilikuwa na ule muda mdogo ambao naupata. Let's say labda saa 11, huo muda nakuwa na watu wangu labda naweza kuwa na watu wawili au watatu na wasuka nyumbani. Kwa hiyo nikaendelea nayo nyumbani.
Kwa ofisi ilikuwa nyumbani hapo.
Yeah.
Okay.
Na bahati nzuri pia watu walikuwa kwa sababu kuanzia chuo kuna ambao walikuwa wanafunzi na wasuka wanajua, yani wanajua ninachofanya. Kwa hiyo bado walikuwa wanaendelea kuja huo huo muda wana hivyo.
Kwa katika hiyo hali ya kuwa unawasuka tokea ukiwa nao chuo mpaka huku ulipofikia, ukiwa unafanya internals ndio? Aha. Kuna chochote ulikibeba kutokea hapo? Kwa sababu nataka kujua. Mara nyingi tunashauriwa sana unapopata fursa ya kuwa na watu wengi na ni fursa ya watu wanaokutazama wewe, kwa maana wewe ndo mtu wao, key funguo yao, maana yake unaweza ukatengeneza ka fursa fulani kakutengeneza pesa. Ujasiriamali tunaanziaga hapo. Uliona hiyo na ulibebaje pengine, au nini kilitokea baada ya hapo wewe kuanza kuona sasa ile connection tayari uko nayo, network umetengeneza?
Kwa sababu nilikuwa tayari nimetengeneza kundi la watu ambao wananiamini kwa kiasi kikubwa. Niliendelea nao hao, lakini pia nikaanza kutengeneza ni bidhaa. Kwa sababu kwenye utunzaji kuna kutunza nywele lakini pia kuna zile bidhaa za kutumia. Kwa hiyo nilitumia hiyo chance kwa nikiwa intern nilichoweza kuwazia ambacho kitaweza kidogo kuniingizia tena kipato zaidi ni kuingia kwenye bidhaa.
Bidhaa gani ulikuwa unatengeneza?
Nilianza kufanya packaging ya mafuta ya ambao kuna kasta, kuna mafuta ni tofauti tofauti.
Kwa ajili ya nywele tu au hiyo kidogo uliingia kidogo wanasema extraordinary, pamoja na kwamba unajihusisha na nywele lakini unaweza kugusa hata ngozi, au wewe ulidili tu na nywele zako tu?
Sasa uzuri wa hizi products kwa sababu ni natural, ni asili, hazina shida kabisa kwenye ngozi ya mwanadamu, yani hazina kemikali mbaya.
Aha.
Kwa hiyo bado ilikuwa ina uwezo, mfano mafuta ya nazi yale pure kabisa, mafuta ya nazi, mafuta ya baobab unaweza kabisa ukatumia kwa ya ubuyu.
Ubuyu.
Kwa hiyo kuna ambao walikuwa wanayapenda kwa ngozi, kuna ambao walikuwa wanatumia kwa nywele. Kwa hiyo ikaingia sasa kwenye ngozi na nywele.
Sawa. Ulibeba vipi hiyo hapo ya kutengeneza mafuta kwa ajili ya nywele, lakini pia watu walikuwa wanatumia kwenye ngozi, lakini at the same time umesomea masuala ya laboratory pale Muhimbili. Hapo hapo una wazo lako la nywele, kwa una vitu vitatu. Uliweza kuviendesha vyote na viliendaje?
Ya, nilifanikiwa kuviendesha vyote vizuri kwa sababu ile ndo niliona ni rahisi. Yaani kufanya package, yani kwa sababu unaweza kufanya mpaka usiku. Yaani kuna wakati unafanya labda umepata order unabidi ufanye mpaka usiku. Ni rahisi, ni tofauti na ile ya kusuka. Kwa hiyo ile ilinisaidia, niliweza kuifanya kwa sababu nilikuwa naweza kwenda hadi muda ule wa ziada ambao labda ningepumzika nafanya ile.
Tukitoka vyuoni, pamoja na kwamba unakuwa na wazo lako unalisimamia kwa muda, kuna baadhi wanachukulia lile wazo kama mbadala, nikipata ajira nitakuwa na haka ninakokafanyaga. Yaani kwa mfano wewe ulikuwa unatengeneza mafuta at the same time unawasuka watu, lakini kuna mwingine angeweza kuwaza kwamba naenda kutafuta ajira, nikipata ajira nitakuwa natengeneza mafuta nauza, at the same time nasuka watu. Na kuna mwingine akitoka anaona bora nisimamie hii moja kwa moja, mimi ajira itakujaga baadaye. Ulikuwa na wazo gani kati ya haya mawili wakati huo umetoka sasa chuo ukawa unafanya, naweza nikaita kama field ulikuwa unafanya maybe, lakini at the same time unafanya vitu vyako binafsi, kusuka watu, kutengeneza mafuta, unaingiza hela. Wakati huo umesoma ili upate ajira, ulijibebaje bebaje sasa kutokea hapo? Maana yake una vitu vitatu na vyote unataka vikuingizie hela.
Nilipomaliza internship niliona kama uzito kidogo kwa sababu yani niliona kama huku kwenye afya kweli kuna bana. Yaani muda unakuwa ni mdogo sana ambao ukisema ufanye mambo mengine.
Kwa hiyo nilichokuwa nacho kichwani ni nilichukulia kama ngoja nipumzike. Yeah. Kwa hiyo nilifanya kama ngoja nipumzike, labda baada ya muda fulani nitaanza sasa kutafuta ajira. Yeah. Kwa hiyo kuanzia hapo nikaendelea, nilipomaliza intern, nikaendelea kidogo hiyo kuendelea kusuka nyumbani, ila nilikuwa nimeshaanza kutunza sasa fedha ambayo labda nitasema ngoja hii nitaanza labda kitu kingine. Ile ndo ilinisaidia nikaanza na ofisi ndogo. Kwa sababu kama watu walikuwa wanaweza kunifuata nyumbani, nikasema kwa nini kama nyumbani anakuja, naweza nikafungua kwa ofisi kadogo, nikaanza wakaja pale.
Ilikuwa rahisi kufungua hiyo ofisi?
Kidogo kwa sababu nilifanya kuendana na kiwango cha pesa nilichokuwa nacho muda huo.
Ilikuwaje kuweje? Nataka nijue ilikuwa kiwango gani hiyo ofisi ukaifanyaje? Kwa sababu unajua mtu anaamini ofisi inaanzaga kila kitu, yani kinakuwa kimeshakamilika. Yeye akija anaingia ofisini kwamba pale ndo kwa manager, hapa si secretary, pale nani, yani viko hivyo. Kuna mwingine anatamani kujifunza, ajue ulianzaje na yeye anaweza akapitaje, maybe kama anaweza akawa na chochote cha kuanzia.
Nilianza ofisi nilikuwa nimetunza kiasi cha kama milioni 3 hivi.
Hongera sana.
Tuseme kuanzia chuo nilikuwa ninatunzaga. Kwa hiyo hata nilivyokuja kwenda intern, sio kwamba nilikuwa nategemea sana ile hela ya intern. Kwa hiyo kuanzia chuo nilikuwa na tabia ni ya kutunza. Yaani hela nitakayotumia ni ile ninayosukia.
Mungu amekupa kipaji.
Ile boom nilikuwa situmii, yaani kwenye kula nilikuwa situmii. Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa nakuwa na hela fulani ambayo nitaenda nayo. Kwa hata nilivyoenda intern nikawa nimeshapanga kwa kutumia ile sasa ya kutokea chuo. Nimepanga nikaendelea intern nikawa nafanya tu either matumizi yale ya ulazima sana ndo naitumia ile pesa. Nilipokuwa sasa Mwembe Chai pale ni padogo. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa naendelea ndivyo ambavyo watu walikuwa wanakuja wengi. Kwa hiyo nilianza pale nikawa na wasichana pia wachache. Tukaendelea hivyo, lakini ikafikia sasa hatua inabidi nitoke, yani mnakuwa kama mnakaa hadi nje. Hiyo ndio ilinifanya sasa ngoja nitafute tena sehemu nyingine kubwa ili kuweza kukidhi mahitaji ya wale wateja.
Sawa sawa. Natamani kuijua Mrembo Asilia Hair Clinic, yani ilianzaje anzaje sasa mpaka ikaenda kusajiliwa, wazo lilikujeje na nini kilipelekea mpaka ukafikia huko?
Kwa kuanzia kabisa nilivyoanza kutengeneza bidhaa hizi za mafuta, jina ni Great Naturals. Hiyo ndio jina, tuseme jina la kampuni. Sasa hiyo nilienda nilikuwa tayari natengeneza mafuta kwa hilo jina. Kwa hiyo nilipoanza saluni niliangalia kwamba okay, mimi nina deal na nywele asili. Je, nifanye nini? Yaani niite nini ambacho kitamfanya mtu haibu hapa kuna nini? Kwa hiyo ndiko hapo nikaja na hilo wazo la Mrembo Asilia. Sasa yani hiyo i-capture wote, yani chukua wadada wote, yani mtoto hivyo. Kwa hiyo lile ni jina lilikuwa kwa ajili ya ku take, yani ku deal na huduma sasa. Huduma sio tena bidhaa.
Kwa hiyo kuna Great
Great Naturals.
alafu kuna Mrembo Asilia. Haya, hizo zote ni product zako. Katika hizi product zako mbili, ipi ilianza na kwa maana kwamba nani alianza akaja akamzaa mwenzie?
Nilianza na Great Naturals. Kwa maana ya kwamba yani ile jina niliita Great Naturals kwa maana ya kwamba ni yani vitu asili, ni asilia tu. Kwa hiyo kutokea pale nilipoamua kuingia sasa kwenye kuhudumia, nikatafuta namna ya kuwapata sasa wale wateja. Kwa hiyo nikaita Mrembo Asilia. Means yani inamlenga kabisa mtu fulani, yani mrembo asilia.
Aha, kwa hiyo Great Naturals lakini kwa Mrembo Asilia. Ah, umetisha sana, hongera kwa hiyo. Sawa, wakati unaanza mpaka hapa ilipofikia, nini step ulizopita, ups and downs zile, na ulianza na watu wangapi na saizi uko na wangapi?
Nilipoanza nilianza na watu wawili ambao walikuwa, mmoja alikuwa ni mdogo wangu na mwingine ni rafiki yangu. Kwa hiyo tulianza hivyo, tukaja tukaongezeka, ila mpaka sasa na watu 10 ambao niko nao, ambao kuna watano wako kule Mwembe Chai na watano wako hapa Biafra.
Kwa hiyo Mwembe Chai ofisi bado ipo na hapa Biafra ipo.
Yeah.
Tofauti hapa na kule ni nini?
Hamna tofauti kabisa kwa sababu huduma ni zile zile na bidhaa ni zile zile.
Ambazo ni
Ambazo kwenye bidhaa zetu tuna shampoo salama kabisa kwa nywele yako. Then kuna deep conditioner ambao wengine huita steaming.
Kuna deep conditioners, kuna leave-in conditioners, hair butters na moisturizing oils. Na hizo bidhaa zote tunazitoa kuendana na aina za nywele, lakini pia kuendana na changamoto ambayo mtu anaipata kwenye nywele yake. Kwa hiyo hatutoi tu bidhaa, ila tunaangalia kwanza nywele ya mtu ikoje, kuna vitu vingi yani kwenye nywele.
Okay. Hiyo ni kwa upande wa Great Naturals. Na mrembo asilia ndo
Okay, mrembo asilia ni huduma. Kwenye huduma kuna kuanzia kuosha, kufanya deep conditioning, kufanya styles ambazo tumejikita zaidi kwenye asili, yani nywele asili. Kwa hiyo kwenye hivyo tunatumia hizi hizi products zetu. Lakini pia kwa wale ambao wanakuwa maybe wanahitaji bidhaa afanye mwenyewe nyumbani, wanakuwa wanachukua bidhaa.
sawa. Kwa maana yake haya ni mafuta ambayo unayatengeneza mwenyewe kwa kuchanganya kila kitu wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe ndo designer wa hizi kitu.
Ndio.
Na malighafi zote tunazipata hapa hapa Tanzania, sio?
Kuna ambavyo vinapatikana Tanzania, lakini kuna ambavyo tunaagiza nje.
Zinazoagizwa ni zile zenye uhitaji upi sana sana kwa mtu asiyefahamu?
Raw materials, sio kila kitu kinapatikana hapa. Mfano kuna shea butter, kuna aina za mafuta ambazo hapa hayapatikani.
Aha.
Kwa hiyo tunaagiza, then sisi tunachofanya tunafanya yani ule formula, tunafanya ule mchanganyiko. Yeah.
Hongera sana. Sawa. Natamani kufahamu changamoto anazokutana nazo Grace ni zipi katika shughuli zake zote anazofanya.
Okay, nikizungumzia zaidi kwenye upande wa kwenye huduma, ni upande wa mrembo asilia. Kidogo kuna changamoto ambazo tunakutana nazo. Kuna changamoto kuanzia aidha kwenye wateja, kuna namna ambayo yani tuna deal na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukakutana na mteja ambaye kidogo yuko rude. Yani kidogo akiwa rude means yani inabidi utumie hekima yako yani zaidi ili umfanye ule mteja aridhike.
Yeah.
Yeah. Lakini pia kwenye upande wa staff, yeah, kuna nao tunasema ni maendeleo, lakini kidogo kuna kachangamoto. Unaweza either ukawa una mtu kila kitu amesha capture, kila yani ndio unamtegemea, then mwisho wa siku ndo anapotea.
Fanya michakato basi ya kuhakikisha kwamba watu ukishawa train wasitoke. Na unavyozungumzia nywele asili, manake ni nywele ambayo mtu hajatia dawa, si ndio? Au ni nywele ya design ipi?
Tukizungumzia nywele asili, tunazungumzia nywele ambayo haijabadilishwa, yani iko kwenye asili yake. Lakini pia kwa sababu yani tuna deal na nywele asili, lakini pia bidhaa. Kwa hiyo bidhaa zetu zinawafikia wote, yani ni salama kabisa kwa mtu ambaye ana nywele ya dawa, ni salama kabisa kwa mtu ambaye kuna ambao wanakuwa wana hawa rasi, anakuwa amefuga rasi. Ni tunachofanya tunamshauri, kwa sababu najua mfano mtu wa nywele ya rasi anachotakiwa yeye ni kupata kitu ambacho kita strengthen, yani kitaimarisha. Sio kidogo inakuwa tofauti na huyu wa asili tu ambao sio rasi.
Kipilipili kama mimi.
Kwa hiyo vyote tunatoa kuendana na ushauri. Kwa hiyo bidhaa zetu zinawafikia wote. Mwenye nywele ya dawa atatumia bidhaa zetu kwa sababu bado ni asili, hazina kemikali mbaya. Kwa sababu tunapozungumzia uasili tunazungumzia vitu vilivyotengenezewa pia hizo bidhaa ni asili, yani viambata salama kwa nywele hivyo. Ya, kwa hiyo inafaa mwenye dawa, mwenye locks, mwenye natural, lakini pia kuna ambao hupenda warudi kwenye asili. Kwa hiyo kuna njia ambazo kuna huduma ambazo tunawawekea ni maalum ili aweze kuchange, yani kutoka kwenye ile relaxed kwenda natural. Au huyu mwenye locks anataka kufumua ziwe natural, vyote hivyo tunafanya.
Sawa sawa. Na ukisema mrembo asilia, mrembo ni wa kike. Kuna wanaume pia wanatamani kufuga nywele kama mimi. Mimi natamani kufuga nywele. Mimi siwezi kuzitumia.
Okay, kwenye upande wa bidhaa zinawafaa. Mfano naweza nikakupa, yani kuna wako tu yani wanaume wengi wanatumia hizi bidhaa. Yeah. Kwa hiyo kwenye bidhaa inamfaa mwanaume, inamfaa mwanamke.
Kwamba haina jinsia hiyo.
Yes, mrembo asilia ni kwenye huduma, lakini Green Naturals ni bidhaa kwa wote.
Sawa sawa. Unatamani kujiona wapi baada ya muda mfupi ujao?
Yaani matamanio yangu makubwa ni kuweza kufikia mbali, kuna kuanzia kwenye bidhaa kuzifikisha mbali zaidi, lakini pia kuweza kuwafikia wanawake wengi na watu wengi wanaopenda Kuwa asili, yani kuwafikia wengi zaidi, kwa sababu hapa niko Dar. Lakini kuna wengi, kuna watu pengine huko mkoani anaulizia vipi huko kwetu, vipi huko kwetu hivyo.
Una mawakala?
Kwa hiyo natamani kufika mbali zaidi. Kuna wakala lakini bado sio wengi.
Okay.
Yeah, ni mikoa michache sana.
Sasa mimi nikushukuru sana Grace. Moja tu kwa yule anayekutazama, kijana kama wewe, wa kike, wa kiume, neno lako moja au chochote kile unataka kushare na sisi kwa siku ya leo tuondoke nacho.
Ningependa sana kushauri wanawake, yani yule yoyote ambaye anafikiri kuwa safari ya matunzo ya nywele asili ni ngumu. Hiyo sio kweli. Yani ni rahisi kama utakutana na bidhaa salama na utakutana na huduma bora. Kwa hiyo nywele asili sio shida. Yani nywele asili ni rahisi na unaweza ukawa na nywele nzuri kupita pale ambako ulikuwa unafikiri hapo ndo zimeishia. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwa ajili ya huduma pamoja na bidhaa. Lakini pia ningependa kuwashauri vijana wenzangu, tusichoke kujaribu. Ukiwa una wazo pale tu ambako kidogo, yani kwenye una kitu kina stick kwenye akili kwamba hebu hivi naweza nikafanya ikianzia pale. Wengi waliofanikiwa walianza na kakitu kadogo, yani lilikuja wazo akaandika pale mmoja akaanzia hapo. Kwa hiyo kuanza ndio kuendelea.
Unapoanza kufikiria jambo, anza hapo hapo. Amini usiamini, mabilionea wote ukisikia fulani alifanikiwa, alianza kuuza karanga, haimaanishi kwamba karanga ndo zilimtajirisha, ila karanga ndo ilikuwa starting point yake. Kutoka kwenye karanga akaenda kwenye magazeti, magazeti akahamia kwenye hiki, hiki kikawa kile, mwisho wa siku mkubwa. Mimi naitwa Jagi Boy, Twalib Nassor. Uwe na utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand. Bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.